Na washikadau wa afya katika kaunti ya Homa Bay wameanzisha kampeni ya kuchangisha damu huku vituo vya afya vikisalia na kiwango kidogo cha damu, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Nancy Gichuhi.
Washikadau wa afya walianzisha kampeni katika kaunti ya Homa Bay wakiwa na lengo la kuchangisha damu zaidi. Kulingana na ripoti iliyotolewa na idara ya afya katika kaunti ya Homa Bay, kuna hitaji la mpaiti 11,400 za damu kila mwaka ya kusaidia wagonjwa.
And we have been working hand in hand with the Ministry of Health here in Homa Bay to make sure that blood is available in Homa Bay. So we still have a long way to go. That's why we are holding hands with the Ministry of Health to make sure that blood is available in Homa Bay.
Hospitali ya Rufaa ya Homa Bay inapokea wagonjwa zaidi ya 200 kila mwezi wanaougua anemia, hasa wa kutoka mashinani. Hali hii ikizidisha hitaji la damu ya ziada ili kuwasaidia.
So this is just one of the plans to have to create awareness. As you can see, it's in the marketplace. As much as we conduct exercises like this in schools, in colleges.
Sigishoya, Runinga ya Tandao.